Nataka nifanye kabla kwa sababu
Kabla iko hela binafsi hiyo kwa gharama zako eh.
kwa gharama zangu. Nikishamaliza pale sasa nafikiri wananchi watakuwa wameona kitu ambacho nimekifanya.
Ala, lazima eh. Lazima nikuchague.
Ah, hiyo ndio italeta mwongozo.
Mimi binafsi nakupa kura.
Hata uwanja hawana Mbinga.
Mm. Mm.
Wa mpira eh?
Ah.
Uwanja wa mpira hawana.
Eh.
Ah.
Uliokuwepo ule wa kawaida kweli.
Ule ni wa zamani sana.
Wa zamani sana.
Yaani tunaweza kusema kwamba umebomoka bomoka sasa hivi, hata zile frame zake kule watu wameshindwa kuziendeleza kule nje,
Eh. Ndio.
Mm.
umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna cheza, mimi nataka nipeke Simba na Yanga kacheze kule.
Ah.
Ah, tutakusanya watu siku hiyo.
Sasa pale hawezi kucheza kwa sababu milango ipo wazi, kumetoboka toboka na nini, ofisi na nini.
Nani fence yenyewe.
Hawana uwanja kwa kweli.
Kwa hiyo uwanja unashughulikia, unashughulikia ramani za nyumba, mabomba kutoa maji.
Nataka hata uwanja wa ndege nataka niweke, itakuwa nzuri zaidi.
Sawa.
Una mipango mizuri.
Ya mipango mingi.
Tia watu nayo hapa pia Uhuru kweli daima nalo, Majira gazeti hilo la kila siku nalo.
Sawa.
Na magazeti mengine ambayo unayafahamu na sifa ya kuuzwa.
Yana sifa ya kuuzwa.
Sasa tuanze na Jambo Leo, sauti ya watu inaandika Polepole akumbatia msimamo serikali tatu, asema atakuwa mkweli daima, fitina kwake mwiko, Nape akunja uso, aomba radhi wote aliowakosea. Sawa bana?
Nimeisikia hiyo asubuhi asubuhi.
Ukurasa wa 4 wa gazeti ya Jambo Leo unakwenda kuisoma habari hiyo. Lakini pia Makonda akubali yaishe kwa wamachinga na Watanzania 81 hawana vyoo bora, utafiti ambao umefanyika kwamba hawana vyoo bora.
Hawana vyoo. Vyoo wa Tanzania
Tanzania asilimia 81 hawana vyoo bora.
Kwa hiyo inahusisha
19% tu karibia.
19 zimebakia ndo tuna vyoo bora.
wewe bwana.
Ndio tuna vyoo bora.
Eh,
Ndio tuna vyoo bora au ndio wana vyoo bora?
Tuna vyoo bora.
tuna vyoo bora 19.
Yaani 19 tu, hatuzidi 20.
Yeye si amejiweka ndani yake.
Mimi nimejitoa hapa.
Ah.
Mm.
Nimejitoa rasmi.
Kwenye huko ambako hawana vyoo bora huko.
Chadema kushindikiza bosi Jamii Forums afikishwe kortini. Umeelewa bana Chadema hao. Lakini pia Kafu ya Lipumba yamkubalia Maalim Seif, ni ukurasa wa 3 wa gazeti ya Jambo Leo, sauti ya watu inaandika habari hiyo. Lakini pia kuna Uhuru ukweli daima linaandika ukurasa wake wa mbele kwamba Polepole asema CCM kuwa kimbilio la wanyonge, Kinana awaka, atoa mwezi mmoja kwa CCM da kuhakiki mali zake, atembelea mkoa 13 inayoongoza kwa vitega uchumi.
Sawa.
Ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru kweli daima inaandika habari hiyo. Lakini pia Kafu yajiengua Ukawa, Machinga Dar es Salaam, Neema Tere, soko la Kariakoo la Kalia Kutikavu. Kama ulikuwa ufahamu gazeti la Uhuru.
Karokoi.
Sasa Machinga Dar es Salaam pale Neema Tere, lakini soko la Kariakoo la Kalia Kutikavu. Na Dr. Shein aomboleza kifo cha Brigadia Mhaki. Amefariki huyo.
Sawa.
Sawa, nikiachana gazeti hilo pia na gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku linaandika Makonda aagiza uchunguzi soko la Kariakoo. Lakini pia Humphrey Polepole atema cheche CCM, atoa agizo zito kwa wanachama na viongozi, asisitiza kuendeleza misimamo yake, azungumzia katiba mpya. Ni ukurasa wa 4 ukitaka habari hiyo, gazeti la Uhuru, gazeti hilo la kila, gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku. Lakini pia serikali yasema zaeni watoto mnaoweza kuhudumia.
Mm.
Serikali ishasema hivi. Sasa kama serikali inazungumza hivi,
Eh,
Tunakoenda sasa.
zaeni watoto ambao mnaweza kuwahudumia. Sasa serikali
Tunakoenda sasa.
eh.
inazungumza hivyo, sio mimi jamani.
Lakini si kila mtoto huwa anakuja na riziki yake.
Sasa kama serikali inazungumza hivyo,
Tunaamini hivyo eh.
Eh.
inaona mbali sana.
Mimi nafikiri tunaenda sasa kwenye
Lakini pia anasema kwamba wajawazito
Mtoto watoto wawili. Watoto wawili.
Watoto wawili tu.
VVU inatoka kule Simiyu. Lakini pia Lipumba ajikita bara na Seif Zanzibar pale. Kafu bara yatangaza kushiriki udiwani kata zote 22. Ni gazeti la Majira, gazeti hilo la kila siku limeandika habari hiyo. Nikiachana na gazeti hilo la Majira, nina gazeti hapa mikononi mwangu la Habari Leo ambayo linaandika mwanachuo UDOM aachiwa huru, Majaliwa acharuka, asema inyu zile chonganishi zitafutwa, CAG kuzihakiki, zapewa miezi 6 tu.
Sawa?
Ukurasa wa pili ukitaka habari hii katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia linaandika walimu wapya wa science na hisabati wabanwa.
Eh? Tena.
Unajifanya unafundisha hisabati, njoo hapa kwanza. Kokotoa hii. Ya mlinganyo.
Kumbe ni hesabu nyingi.
Unajua mlinganyo?
Mlinganyo sahihi.
Mlinganyo. Upa pale kitu cha simultaneous.
Simultaneous equation.
Continuous equation.
Kokotoa. Unaanza kuhangaika. Sema sauti ya watu anasema Polepole aanza kuvuruga CCM, asema msimamo wake wa serikali tatu haujawahi kubadilika. Kutoka habari hii pia Tanzania Daima ukurasa wa 4 utakwenda kuisoma. Lakini pia waziri asema kasi ya kuzaa nchini inatisha.
Mm.
Waziri, kasi yetu hapa ya kuongeza watoto inaonekana kwamba imekuwa kubwa zaidi.
Hataki sana. Mm. Ipungue.
Lakini pia boss Jamii Forums Ema, lakini TEF na wanaharakati ndani na nje ya nchi Walaani jeshi la polisi. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika chanjo kinga ya ukimwi yaanza Bongo. Ni mpango unaosimamiwa na serikali. Chanjo ile tulikuwa tunasikia South Africa, sasa hivi inakuja inaanza moja kwa moja hapa nchini kwetu.
Hiyo nzuri. Ile ya South ile.
Lakini Dangote amwaga ajira 600.
Mm.
Umeona bana eh?
Dereva malori hao.
Ajira 600. Lakini pia uuzwaji holela wa mapanga na mapanga ni tishio la usalama Dar es Salaam pale. Uuzaji holela wa mapanga.
Ona ukiwepo pale labda sana tena hasa hao. Kwa hiyo wanazipanga kali sana hii mzee. Hebu check kwanza hii.
Alafu wanamtindo wa kuisugua eh.
Unaona bwana? Jingine kaka.
Umeona cha.
Alafu hiyo kweli naye kweli bwana.
Kali sana hii mzee hii.
Wewe umekaa zako tu labda sehemu na kunywa kunywa vinywaji tu.
Ndio. Mm.
Eti panga na wewe hata bari na si hatari rafiki yangu.
Hii panga kazi yake kubwa ni ina kazi sawa sawa na kisu.
Panga. Hapana.
Ya siku hizi mchongoko.
Siku hizi hayapo vile.
Chongoko eh.
Yaani sisi unaweza ukachoma kama na
Mm.
Ingia.
matumizi mengi.
Unaweza ukachana hapa nasema
Yaani sawa sawa na kisu kikubwa.
Na kisu kikubwa.
kisu kikubwa eh.
Ehe.
Maana panga zamani alikuwa anakata upande mmoja, lakini panga siku hizi
Kote kote.
Alafu sasa mbona tukikaa kama mtani kuuza hatujaona.
Kama msumeno.
Si ndio nashangaa.
Ah.
Kwa mfano Dar es Salaam si hata mtu kuuza jembe.
Alafu majembe pia yana kazi yake pale pale mjini pale.
Eh.
Majumbani mwakutaka kulima lima nyasi zile zinazozunguka
Ile
Sioni.
wanatumia majembe.
bwana wanauza haya mapanga bwana angepimwa hata kidogo akili.
Wakivima nini? Wanazo sasa hii maisha.
Labda pengine hawajapata mwelekezaji kwamba bwana bidhaa hii inatakiwa uiuze maeneo gani. Lakini sio mkawa mimi nasikitika sana baa.
Sio shuleni unampelekea mpaka mwalimu tena. Kilio chako kipo baa.
Baa wewe baa sehemu ambapo
Mtu kashachanganya akili. Medula wanasema medula oblongata imekaa kushoto.
Eh,
Alafu unamletea panga.
Au unaenda kumpa panga eti. Nipe shilingi ngapi?
Atalinunua hata kwa bei kubwa.
Hapo hata alilia kwamba weka hapo chini. Chukua hela yako wewe nenda.
Sawa, hiyo ni Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika hivyo. Lakini pia Mtanzania Fikra Kilifi inaandika kwamba asilimia 43 ya watoto wachanga wakutwa na homa ya Zika. Ni hapa hapa. Asilimia 43 ya watoto wachanga wakutwa na homa ya Zika, asilimia 43.
Hapa hapa.
Hapa
Hapa hapa.
ina maana ni watoto asilimia kubwa sasa.
kwetu au nje?
Kubwa hiyo
Katika 100 asilimia 43 ni nyingi sana.
Nyingi sana.
ni nyingi sana.
Asilimia 50 na ngapi?
Labda hii ingekuwa labda sio kutwa, ingekuwa ndogo sana.
57
Wasiokuta ingekuwa sawa, ingekuwa ndogo.
Lakini pia polisi wapya Uingereza watakuwa na watakiwa kuwa na degree.
Wapi hao?
Polisi wapya Uingereza.
Afu ingekuja hata huku. Imba.
Sasa mbona huwa tuna risiti?
Ukishaingia kule.
Ndio.
Ukishaingia.
Nina risiti.
Sasa utakiwa risiti kabla afu ndo uingie.
Mimi na risiti.
na
Una risiti mwaka wa tatu.
unatafuta B au unatafuta C?
Mwaka wa tatu unatafuta C ya tatu kubalance credit.
Kuna safari moja hivi mimi nijikaushe yani. Watu sio wanajua. Wanajua yani mimi ndata. Unajua
Kwamba wewe ni ndata.
Unajua mimi ni ndata. Sasa kwenye masuala ya kurisiti.
Unarudia rudia. Na unarudiaga kituo kimoja au unabadilisha badilisha vituo?
Sasa kuna kitu kimoja kilinizingua sana. Wote wananijua. Kwa bora nihame. Polisi huyu.
Sasa kila mwaka
Afande fulani bwana. Wakuta afande nani bwana upo?
Afande bana upo? Nikamwambia hapana bana, sio mimi.
kila mwaka unarudia somo limefeli.
Unakuja unatafuta C hapo.
Si ya civics.
C, A
Yaani C tu inakushinda miaka mitatu.
Alafu ya civics.
Mm.
Sasa bana, Ndalichako asitisha ajira walimu wa anasema walimu wa sanaa amesitisha ajira.
Ndio? Mm. Do.
Lakini pia Polepole anasema bado naamini muundo wa serikali tatu, lakini TEF mkurugenzi Jamii Forum aachiwe. Imeandikwa hivyo. Sawa bana eh?
Ndio?
Mwananchi linaandika Maalim Seif aibua sakata la mkono wa Rais Shein, asema alikataa kusalimiana naye kwa sababu hakutaka kuwa mnafiki. Unakumbuka kipindi kile?
Alikataa.
Sasa hii habari ina sifa ya kuuzwa, lakini unikumbushe. Nitakuja nikupe tarehe hiyo.
Kumbe ya mambo unaweza ukafanya ukaenda mbele ukaona nilichofanya sio kizuri bwana.
Ndiyo.
Mm.
Mali za CCM zampeleka Kinana, anasema mkoa kwa mkoa, lakini panga la CCM lafuta ajira 171, laondoa posho za wajumbe 1000. Mawakili 6 kumtetea mmiliki wa Jamii Forums. Ni gazeti ya Mwananchi hilo, ukurasa wake wa mbele imeandika habari hiyo. Sawa bana eh?
Ndio?
Sasa bana, niangalie kiufupi kidogo katika gazeti la Mwananchi kwa sababu yana sifa ya kuuzwa na naamini asubuhi ya leo hauna bajeti hiyo ya kununua magazeti.
Mpaka baadaye.
Mpaka baadaye.
Mpaka baadaye sana.
Sasa bana, kutoka kule Zanzibar anaambia katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema kitendo chake cha kukataa kushikana mkono na rais wa Zanzibar Dr.
Eh.
Ali Mohamed Shein ni kuthibitisha umma kwamba yeye si mnafiki. Tukio hili lilitokea Agosti wakati wa maziko ya rais wa pili wa Zanzibar Aboud Jumbe Mwinyi yaliyofanyika makaburi ya Migombani ambako Maalim Seif alikataa kumpa mkono Dr. Shein. Hii ni mara ya kwanza kwa Maalim Seif kuzungumzia swala hilo. Akizungumza katika mahojiano maalum na Mwananchi yaliyofanyika katika ofisi ya makao makuu ya CUF Mtendani Zanzibar juzi, Maalim Seif alisema Dr. Shein anaujua ukweli kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Mara kwa mara Maalim Seif amekuwa akinukuliwa na vyombo vya habari akidai kwamba alishinda uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka jana kabla ya matokeo yake kufutwa na kurudia Machi 20 ambako yeye na chama chake walisusia. Kwa hiyo sasa ameeleza, lakini kiundani zaidi ni gazeti la Mwananchi.
Kwa hiyo angempa mkono pale ingeonekana kama amekubali matokeo hivi.
Yani yeye sasa katika imani yake aliamini hivyo kwamba nikitoa mkono nimekubali yale matokeo.
Ndio. Itaonekana kama nimekubali.
Lakini kumbe mkono huu au
Au kumuunga mkono kama rais. Angeonekana kumuunga mkono.
Unaonekana kumuunga mkono.
lakini pale silikuwa kwenye eneo la nani
La maziko.
Yes, unamsalimia kama rais, sasa unaenda kumsalimia kama rais, yeye hataki ile.
la maziko. Ngoja tuyaache.
Kuna mtu alimshauri kabla hajatoka nyumbani
Yeah. Unajua mambo mengine yanakuwa moyoni.
kwamba kule leo lazima nitakutana na mheshimiwa kule.
Unajua mambo ya moyoni
Kwa toka nyumbani ile.
yakalia moyoni. Lakini pia tunaambia kwamba Jamii Forums huyu anasema mawakili wengine walionyesha nia ya kumtetea Melo ni Peter Kibatala, Beni Ishabakaki, Jeremia Motobesia, Jebra Kambole na Zakieri Tenga. Hao ni mawakili wengine ambao wamejitokeza kumsapoti.
Sawa?
Wakati mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa Jamii Forums Maxence Melo akiendelea kusota rumande, jopo la mawakili sita akiwemo mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu wamejitokeza kumtetea iwapo atapelekwa mahakamani. Mawakili wengine waliojionyesha nia za kumtetea ni kama hao tayari ambao nimeshawataja. Lakini habari hii pia imeandikwa katika gazeti la Mwananchi ambayo ina sifa ya kuuza. Nikiachana habari hiyo, vurugu za CUF ni utovu wa nidhamu na uhuni. Zile vurugu za CUF.
Za jana zile.
Kwanza jana zile.
Sasa kutokana na vurugu zilizotokea juzi katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa wafuasi wa chama cha wananchi CUF kupigana na kusababisha watu watatu kujeruhiwa, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamelaani kitendo hicho kwa kusema kuwa kilichofanyika ni uhuni na si maadili ya siasa za Tanzania. Sawa bana, wafuasi hao wa bodi ya wadhamini ya chama hicho wanamuunga mkono katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad na wanamuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba.
Ndio.
Sasa akizungumza na gazeti hili jana, mhazili wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na jamii Dr. Benson Bana alisema kuwa kesi inapokuwa mahakamani kinachofuatwa ni haki na kwamba hasira zao si suluhisho. Alizungumza hivyo, lakini kwamba vurugu za CUF ni utovu wa nidhamu na ni uhuni. Sawa bana, kama ulikuwa ufahamu.
Ndio.
Lakini pia habari leo inaandika Majaliwa acharuka. Inapalia hii.
Nyapalia
Inapalia naiona kabisa ya kujitathmini mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi zake wilayani Ngorongoro mkoani Arusha kama yanafanya kazi kwa misingi ya sheria na maadili.
Kwenye ile ziara ile ya Farujoni.
Baadaye yatahakikiwa na kama yatabainika yanachochea migogoro yatafutwa. Arusha.
Ni yeye anazungumzia nani? Tunamzungumzia nani?
Badala ya kuzungumza kuhusiana na Ben Saanane,
Tunazungumza kuhusu Farujoni.
sio maneno yetu haya.
Sio ya kwetu, ni gazeti la nakumbuka ilikuwa ni Habari Leo.
Sio kwetu, gazeti liliandika. Nalo hata pale nalo kumbukumbu.
Kwenye kumbukumbu yako.
Nalo.
Kumbe leo utupaji yale.
Situpi. Sina tabia hiyo.
Basi nitakuwa nakuja ofisini.
Inaweza katokea la kutokea bwana.
Watalazimika kutumia vyeti vyao kabla ya kupangiwa kituo cha kazi. Hiyo ni sehemu ya mabadiliko katika utaratibu wa ajira wenye lengo la kuimarisha ufundishaji kwa waliohitimu ualimu wa sayansi na hisabati. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania TAHOSA. Pamoja na kuzungumzia mabadiliko hayo katika mfumo wa ajira, alisema ni nia ya serikali kuimarisha elimu ya sekondari ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufundishaji wa masomo hayo ya sayansi. Aidha, Profesa Ndalichako alitaka walimu wakuu nchini kusimamia ubora wa elimu kutokana na wao kuwa karibu na wanafunzi. Sawa bana, Akifafanua alisema walimu wakuu wana wajibu wa kuwa wasimamizi na wakaguzi wa kwanza wa wanafunzi ili kuboresha elimu ya Tanzania, wakizingatia kuwa elimu ya sekondari ni kiungo muhimu katika kuendeleza elimu nchini. Nimemaliza kwa sababu ana sifa kuuzwa. Kama
Wazo sio na rangi.
wazo isiokuwa na rangi, naendelea kuwakumbusha tu kuna 25 kama kawaida tutakuwa pale uwanja wa Majimaji kwa ajili ya Siku ya kusifu na kuabudu. Kila mtu ana sifa ya kusifu na
Kuabudu.
Kama katiba inavyosema.
Kama katiba inavyosema.
Kila raia ana haki ya
Nimesikia mzee aliongea Majaliwa kwenye ile siku ya Maulidi
Eh.
Ya Maulidi.
Ulimsikia eh?
kwamba uhuru wa kuabudu anao
Alizungumza.
Kila Mtanzania nao.
kila Mtanzania kwa kile ambacho anakiamini.
Anakiamini. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 25 una uhuru wa kuabudu
Kwa hiyo wakuja kuabudu na sisi pale tukasifu pamoja 2,000 tu,
Hivi sadaka ni shilingi ngapi?
2,000 kwa mtu mkubwa.
sio hela nyingi.
Ah.
Kwa mtoto ni shilingi 1,000 tu. Ni na mwisho wa siku unaenda kuachilia roho yako. Unajua maandiko yanasema msifuni Mungu, mwabuduni Mungu, au waabuduo wa kweli watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Roho na kweli.
Na tutamsifu kwa nyimbo na mapambio.
Na tutamsifu kwa nyimbo na mapambio.
Ndio.
Iko nguvu katika kuabudu na kusifu.
Sawa sawa
Ndio.
Kwa maana
kabisa, sawa kabisa.
Njoo, unasema njoo yaone mafanikio yako ya mwaka 2017.
Yani funguo za mafanikio ziko pale.
Pale pale wala ushikwi wewe na mtu aina yoyote. Ya moyo wako, vyombo vinapigwa kule. Unaimba, unazungumza na Mungu wako pale.
Sawa sawa.
Asante sana. Asante.
Dakika 51 baada ya saa 3 kamili tuna break. Tutaporudi bwana, tutamaliza na kile ambacho tunacho hapa ndani cha mwisho kabisa. Ujumbe wako ndo ambao utahitimisha leo yale ambayo tumeyazungumza kuanzia majira ya saa 12 kamili za asubuhi, na hivi sasa ni saa 3 na dakika 52. Bwana. Sasa tunawasikiliza Nduru ambao wamesimamia sehemu hiyo ya Kurasa, lakini pia Wiza High School.